Mi kuna vitu zingine zanishangizanga.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Msee anaitwa Big Big Bad Ogre.
Attention will be the end of some women. But to be honest, sometimes you cannot blame the women. We blame certain type of men. Kwa sababu, why would you ever go on a date with a woman like this?
I am just coming back home from a date, and let me tell you, the men up here, hakuna akili. Niko kwa kitanda nimechoka tu. So there's this guy I've been talking to, and the funny thing is that this guy is handsome, and kitu inanishangaza ni I attract handsome men.
We don't care.
Let me tell you.
Very fucking handsome men with money. But sasa hapa kwa kichwa is where when I get to know them, I realize wako na shida and I need cleansing because this is the fucking pattern and I'm tired. So this guy, yeye ndo
So you believe the men are the problem and not you? Because if there's a pattern, inamaanisha clearly problem is not them, it's you. Isn't there this quote that says you attract who you are? Unfortunately, actually she attracts who she is, because huyu ni mahandi. This is a very handsome woman. Kuna urembo hapa. Alafu mimi tu nikiingia tu date ama mahali tu nione kwanza septum piercing, najua hapa ni red flag. Hapa hivi ni mtu amekuwa na karibu niseme torture ama ni torment, trauma. Najua tu ni mtu akona ufeminist mingi, akona tu toto mingi, either pia ni drug addict. Mi siwezi kaa hapo hivyo tuongee kitu yoyote. Once niko na tuko na septum, I don't care. Ni hapo tu already najua. Alafu unaenda date na je mtu mahandi hivi, unateka unaenda, hapana. You attract who you are, literally, and attract who she is ama who, yeah, you get the point, right?
Guy, yeye ndo nilisimamisha by the way. Me, I was walking, minding my business. Akapiga honi, he was driving. Akanambia he's not from around here, can he get my number, blah blah blah. Nikaona jamaa anakaa vizuri, nikasema okay, you can get my number. This was last week. Ilikuwa lini? I think ilikuwa last week around Wednesday. Yeah. So
Before your point iende sana, I wanna tell you something. Sawa? Ingekuwa it's an ugly guy mwenye alimfinyia honi pepe, akamsimamisha, akamwambia he's not from around here, anataka namba yake, ingekuwa different video, ingekuwa totally different video. Nataka mwelewe hiyo point. The only reason this guy got a second chance is because he was what? Attractive to her. This woman found the guy attractive. Ndo maana hii video tunaiona. Ingekuwa another totally different video. Si mnajuanga tu venye nakuanga. What is wrong with men? Just because you believe you have a car, you have money, you can just hoot hoot kwa strangers, kwa streets. Shame on men, the audacity. We are not those two cheap, cheap women you get to deal with. If the man was ugly and she was not attracted to him, hiyo ingekuwa narrative. But side the guy was attractive to her. Tumepata date number 2. And not only tumepata date number 2, tunapigiwa story venye hana hii. You can imagine, huyu ni mtu anaendesha gari. Watu wengi hawezi afford gari hapa nje. Niko sure pia ni mtu ako na nyumba yake mzuri. Remember she said she was from a date. So this is a man who's financially able. But according to her, ni mjinga. Anyway, tusikie story bro.
Namba tukaongea, tukaanza kuchat, anapiga simu, you know, vitu tu mtu anafanyanga. And I was like, maybe nitatoka soko. And because I've been busy and he's been busy, so leo ndo tukaamua tutapatana. Nikasema ni sawa, nilikuanga Alfaka. Nikasema nikitoka Alfaka nitakupitia. Akasema okay. So after Alfaka kiguna njia mpaka wapi? Kwa restaurant, okay? So ile nimefika, akaniambia I look good. Nikamwambia thank you. Then he proceeds and asks me if I am going back home with him. Nikamwangalia hivi nikamwambia, why am I going back home with you? Kwani mimi sina kwangu? I'm not going back home with you. He laughed, akasema, oh, why? Nikamwambia because I have things to do and mimi sikuwa nimepanga. Akaniambia ati, you know, I thought after the date. Nikamwambia now that's where you're wrong.
Si ati ni mjinga. He's not dumb. He just doesn't know how to play the game. It's not that he does not know how to play the game. No, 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 no. Paul, hapo hivyo nimemisspeak. It's because he's used to getting away with such whatever. Remember ni mahandi. Na kodem amemwona mahandi, kuna mademu wengine 700 amemwona mahandi. Kumbuka kona gari, kumbuka kona ganji. So most probably this guy does not have to do too much na wale mademu amekuwa before. Una get point yangu? Like You get, like, this man does not have to struggle. Si lazima akae pale ati ampige pick up lines, wa build sijui swag, wa build vibe. Ah, hahitaji hizo garbage, because the women before have rewarded this man for the lowest of effort because he's handsome na akona ganji. Unanielewa hadi hapo, mzingi? Situendelee kidogo.
You thought, ulifikiria, did you ask me now? Akaniambia basi if I'm not going back home with him, he's not buying food. Nikamuuliza, with your big head, you think I came here for food? You think I cannot buy myself food? Umesikia niko njaa, hebu niangalie these thick thighs. You think I'm hungry? Nikamwambia no, because you think I am hungry. Now watch. Nikatoka kwa hiyo table, nikaenda table ingine, nikaambia waiter niletee chakula na ujaze hapa nikule. Nikakula, nikachukua cup na nikarudi home. And I was like, so you want just because you're buying me a plate of food, nikufuate unidinye?
Tunajua amekudinya with very much less, very much less. Okay, now here's the thing. I also pia want to teach you the lesson ya leo as we proceed. Never give a woman a reason not to fuck you. Okay, never give a woman a reason not to fuck you. Sawa? Within the first 5 minutes, they know if they're gonna fuck you or not. Never make it easier for them. Unanipata? Na niko sure Leono dem ni mid. This is a mid bitch. Na huyu ni mtu ametoka pengine kulewa. Kumbuka ni dem ametoka Alpha Car. Sijui kama you host Alpha Car, but huyu ni dem mid. Na unafaa pia ujiulize ni masaa ngapi wamekutana. Unanipata? Kuna madem after a certain point of time ukimuita unajuaga tu hapa, this is a slow day. Hii kwanza nataka kuificha ficha. Hii nataka kuificha, nataka kumake sure nimepigisha machuom, nimeingiza mashimo zote nisionekane na mbogi. Nisionekane na nini mbogi, ni slow day. Leo nataka tu dick yangu ikuwe wet. Na haijalishi itaingia shimo gani. Na ndio hii hapa one of those two shimos. But alisahau kujuaje this shimo iko na ka following internet. Sasa mademu wengi nilikuwa nataka kuambia, acha niwaambie point. Kuna mademu usipeleke date. Kuna mademu unafaa kujua background. Unafaa kuelewa kwa sababu one bad moment, one bad experience, umekuja ukakuwa content. Next thing you know, hata sijui pengine angeenda aanze kuanika number plate yake.
Juu ya chakula. And he had the audacity to call me and tell me that I'm too proud. Hey guy.
Sasa alikucall kama umekaa pale ukikula ama after umemaliza ukaamua kujipeleka home, ndo akakupigia. But this is just a guy mwenye has been rewarded for the least, for the minimal effort by women just like her. Ndio maana msee ana believe this is how anafaa kubehave. Unanipata? Ni kama tu mademu wa super, unlike umdem hapa, there's a way they behave kwa sababu they've been getting away with so many stuff. Mademu wa super do not need to have personality, do not need to have game, do not need to have anything. They just rely on their beauty. Hawanaga hata jokes kali, hawanaga hata ati vibe kali, wanajua tu ni warembo, na because ni warembo wanafanywaga vitu mingi. So unapataga mademu wengi useless, wengi warembo wanakuwaga useless because wanaga you hawajai kuwa put in a position wa kuwa useful. Ina make sense? Unanipata?
If standing up for myself is being proud, yes, I'm proud. I'm a very proud woman. This is what men do out here. They just want to fuck you for food. They don't even want to know you. They don't want to know your name. Wakudinye tu juu ya chakula. Msichana mrembo utadinywa mpaka utachoka. Now what I'm going to do is to get myself an electronic boyfriend. Ingine tu mzigidi strong. Nipigange tu hapa nduru nikijitengeneza because I am not dealing with this type of shit. Have a lovely day.
So unatuambia tufanye? We're supposed to be like, no, please usinunue electronic boyfriend, please. Udem ametoboa mapozi, bye. Do not, please save us. We still need you. Hatujali. Nunua electric boyfriend, nunua watery boyfriend, nunua airy boyfriend, nunua yote, magnetic, buy zote. Hatu give a damn. Kuna mtu anajali, hakuna pia kitu tuna miss out on. Kuna kaini mtu mwana ufala utakona naenda ujidinyange huko kila siku. So ulijibuyia chakula na si ukajilipia Uber. Sasa tunajibuyia nini na ujidinye? Utakuwa umetusaidia sana. Kuna kitu mtu ana miss out hapo hivyo. Na uje boy ni fala. Najua ufala huo boy ndio imefanya tukakuja kuongelea hii video. Na hii ni ufala watu wengi. Mademu wengi unaona hapa internet wanakuwa na kiburi sana. Wanakuwa na kichwa sana. Jua ile following wako nayo na zile DM wanatumia na zile messages wanatumia. Sasa wanakuja wanadhani they are very important.
Wanadhani they are very, very, very important, like they are movers and shakers of the country just because wako na following TikTok na following Instagram. Sasa ukideal na madem kama lazima ujue, alafu ujue madem yote anajidisplay internet, unajua tu shughuli anapiga. Ni vitu nigga hakuwa anajua kuibuy vizuri, hakuwa anajua kuipata vizuri, cause amekuwa rewarded before by kufanya the least. Bro, unatuangusha. Aenda buy hizo electric na make sure anatupost hizo electric. Kwa nani anajali? Niliwaambia hizi ukionanga tu scepter peering, hii ni mtu akona nini, kama nashinda nikiita torment, trauma. Akaenda hizo trauma zake huko, ajidinyage hizo electronic zake na hiyo trauma zake huko. Atakuwa anasaidia dunia sana, atakuwa na to save a lot. And remember bro, do not give a woman a reason, especially on the first date, not to fuck you. Already anaogopa, already anajiquestion. Usi make it easier for her. Are we clear? Alafu unajua kuna video ilikuwa niwapostie, nataka kuonesha ni venye hii ni niudhi sana, nikasema ni address kwanza, alafu tuingie kwa video ingine, ama vipi? Thank you man. Like, comment, subscribe. Peace and out.